Uhari gani msikilizaji, ni kukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba, chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Muungwana, tuendelee katika sehemu ya 10 ya chombezo fupi itwayo Kifo cha Mahaba. Tulimwacha John kwenye sehemu ya 9 akiwa ametupia swali kwa mkewe lililomfanya asiwe na furaha, lakini tuliacha pia mapenzi ya Muna na Charles yakiingia dosari, na hii ni sehemu ya 10. Mapenzi ya Charles kwa Muna yakawa yanapungua sana, akaanza kuimarisha pia mapenzi yake kwa mpenzi wake nje ya Muna, kiasi cha mpenzi wake huyu kushangaa, lakini akamshukuru Mungu maana alikuwa amemiss mavitu ya Charles. Charles ufunguo mmoja wa nyumba yake akampa mpenzi wake huyu. Siku moja aliyorudi kazini akiandaa majumbati, Charles ni katika wanaume ambao hawapendi kujenga mazoea ya sehemu ya kufanyia mapenzi. Alimkamata na kumpandisha juu ya shelf moja ya pale jikoni. Monica akasema,
Bwana, ngoja nimalize ku ah, ah,
tayari ulimi wa Charles ulikuwa masikioni mwa Monica ambaye bado alikuwa analalama.
ah.
Muda mchache midomo ya Charles ikitembea shingo ya Monica. Muda haukuwa mrefu, Monica alikuwa amebaki na nguo ya ndani tu na Charles akiwa na boxer. Charles na wanaume wengine makini hupenda kuivua nguo ya ndani ya mwanamke kwa mbwembwe sana, tena wakati ambao mwanamke anaonekana kuhama katika huu ulimwengu na kuwa katika ulimwengu wa malavu lavu. Taratibu Charles alipiga goti na kuvifungua viuzi vilivyofungwa kwa pembeni mwa nyonga, viuzi vya kufuli lililohifadhi kitumbua utamu cha Monica. Sifa moja kubwa ya Monica, hawezi kujizuia kutoa sauti ya utamu anapokuwa katika uwanja huu. Alichozidiwa Muna na Monica. Monica alikuwa mwembamba aliyegawika, hakuwa na makalio makubwa sana ya kukera, bali ya kiasi yanayoshawishi. Hakuwa na tumbo bado, hata hajapata mtoto. Halafu anapenda crazy love, yaani seksi ya mikiki mikiki. Ukimkuta anafanya utadhani ugomvi, lakini raha sio taratibu. Ukitaka aridhike umkojoze zaidi ya mara mbili, moja wakati moja wakati unamwandaa hata kabla ya kuingiza mtaimbo, na raundi ya pili angependa umfikishe akiwa katika mikao utakayombadilisha. Huwa anapenda sana mwanamume amkojolee katika maziwa au mdomoni, yaani pale unapokaribia kupiz hupenda uutoe na aanze kunyonya mpaka upiz. Tabia hii ya kutoa sauti huku akilalamika kwa vijineno vya kimahaba ndiyo humzidisha zaidi spidi Bwana Charles, kiasi cha kuweza kuunganisha hata bao mbili humo kwa humo. Huyu ndio binti ambaye humfanya Charles akahema juu juu kutokana na kupenda kwake mikiki mikiki ya spidi. Nyewe Charles humuita Kiunofeni. Haya yakifanyika jikoni, Muna alikuja bila ya taarifa kumtembelea Charles. Alipofika mlangoni, alianza kusikia
Usitoe hapo hapo baby, ongeza spidi. Osha. Oh. Mama di zuwa linawasha. Ah.
Muna akajua Monica yuko ndani. Akatafakari mechi ya Charles, akajikuta akiuegemea mlango huku akijichezea maziwa mwenyewe. Sauti ya Monica na ya Charles iliyokuwa ikivuma kwa pamoja zilimfanya mwili umregee. Akatamani avamie, akajikuta anakaa chini, machozi yakimtoka kwa uchungu. Aliondoka na kuingia garini akiwaza anafanya nini ili amiliki Charles, abaki wa kwake. Vipi anailinda siri hii kwa mumewe? Wakati anawaza haya, Monica alikuwa akifikia katika kilele. Yeye ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanapofikia kilele mkojo humruka kabisa, haswa wakati Charles anataka kushusha mzigo. Monica akasema,
Bibi nipe, nipe bwana.
akaukamata mtaimbo wa Charles na kuutia mdomoni misiri ya kipaja cha kuku. Oh, ona sasa nimeunguza. Charles akasema, pika ukiwa hujavaa nguo nikutazame. Monica aliendelea na mapishi yake na baadaye kukaa meza moja kwa siri kwa ajili ya chakula. Wakati wanakula, Charles akapokea SMS kutoka kwa Muna. Ilikuwa, nilikuja kwako lakini nikasikia milio tofauti, nikajua upo na Monica na mimi nataka tupange, umenitia hamu. Charles hakujibu hii SMS, jambo lililomuumiza zaidi Muna. John alihisi wazi kabisa kuwa mkewe yupo katika mawazo. Charles alikuwa amechukua maamuzi ya kiume kweli. Weekend ilipofika, alipokea mwaliko wa Dina kwa John, akamwambia nitakuja na Monica kaka. John akajibu okay, sawa, nitamwambia shemeji yako. John alimpa taarifa Muna. Alizidi kuchefukwa. Wakati wote huo hakuwa tayari kabisa kumpoteza Charles. Chakula kiliandaliwa, muda ukafika na Charles akaingia na Monica. Muna alifungua tu mlango, hakusema hata neno karibu. John ndio aliinuka na kuwakaribisha kwa bashasha sana. Alikaa mezani kama ulivyo utaratibu wa John. Waliomba maombi ya chakula kwanza. Katikati ya chakula Charles akasema, kaka, nimeutafakari sana ushauri wako. Nimeamua sasa kupeleka barua ya posa kwa Monica. Tukutane kwenye sehemu ya 11 ya chombezo hii iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib, Mwenenu Media, kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72 72.